Takribani watu 16 wameuawa katika shambulizi la anga dhidi ya shule moja katika ukanda wa Gaza, maafisa wa Palestina wamesema. Makumi ya wengine walijeruhiwa katika shambulizi la jengo ambalo lilikuwa likihifadhi watu waliokimbia makazi yao katika kambi ya wakimbizi ya Nuseirat katikati mwa Gaza. Kulingana na Wizara ya Afya inayoendeshwa na Hamasi, watu walioshuhudia tukio hilo waliambia vyanzo vya habari ya kwamba shambulio hilo lililenga ghorofa za juu za shule hiyo ambayo iko karibu na soko lenye shughuli nyingi. Inaelezwa ya kuwa hadi watu 7,000 walikuwa wakitumia jengo hilo kama makazi. Kulingana na Wizara ya Afya inayoendeshwa na Hamasi, kikosi cha ulinzi cha Israel IDF kilisema kiliwashambulia magaidi kadhaa waliokuwa wakiendesha shughuli zao katika majengo yaliyoko katika eneo la shule ya Al-Juni. Wakati huo huo, kumekuwa na ripoti ya kwamba watu 10 waliuawa katika shambulio tofauti na la anga kwenye nyumba katika kambi hiyo. Video kutoka eneo la shambulizi la shule ya Nuseirat inawaonyesha watu wazima na watoto wakipiga kelele katika barabara iliyojaa moshi na vumbi na vifusi, huku wakikimbia kusaidia majeruhi. Watu walioshuhudia tukio hilo waliambia BBC ya kwamba shambulio hilo lililenga ghorofa za juu za shule hiyo ambayo iko karibu na soko lenye shughuli nyingi. Inakadiriwa takribani watu 7,000 walikuwa wakitumia jengo hilo kama makazi. Mwanamke mmoja aliliambia shirika la habari la AFP jinsi baadhi ya watoto walivyouawa walipokuwa wakisoma Quran wakati jengo liliposhambuliwa. Hii ni mara ya nne wanalenga shule bila kutoa onyo, alisema mwanamke mmoja. Chanzo cha ndani kilisema jengo lilikuwa chumba kinachodaiwa kutumiwa na polisi wa Hamasi. Hamasi ilisema waandishi wa habari watano wa ndani ni miongoni mwa waliouawa katika mashambulizi ya Israeli siku ya Jumamosi. Walipotiwa kulengwa zaidi ya waandishi wa habari 100 wamepoteza maisha huko Gaza tangu mashambulizi ya Oktoba 7 kulingana na waandishi wasio na mipaka. Hamas ilisema vifo vitano vya hivi punde vinafanya idadi hiyo kufikia 158. Naam, na hivi ndivyo hali ambavyo ilivyo katika vita ambavyo vinaendelea kwenye ukanda wa Gaza, ambapo leo wameripotiwa watu 16 kupoteza maisha na wengine kujeruhiwa vibaya. Hii ni Wananchi TV ambayo itaendelea kukupa taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa. Endelea kutufuatilia na weka maoni sehemu ya kuacha maoni yako.